Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Kwa kuendelea kuwa nasi dakika kadhaa, na ni bahati kubwa sana kukutana na Elizabeth Mramba, ni mtangazaji wa TBC ambaye kwa sasa amekuwa gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Tukasema mengi yanasikika, mengi yanasemwa, watu wanataka kumjua zaidi Elizabeth Mramba ni nani kwa undani. Basi hii ni nafasi yetu kupiga naye story. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa kabisa.
Mi mzima kabisa.
Hongera sana kwa hiki ambacho kinatokea kwa sasa.
Asante.
Pengine mtu anaweza kusema TBC ulikuwa kwa muda gani? Mbona imekuwa kwa sasa hivi ndio imekuwa unajulikana sana?
TBC mimi nimejiunga na TBC mwaka 2017. Kwa hiyo niko kwa takriban miaka 3. Na nafikiri sasa hivi kwa sababu TBC tumekuja na mfumo mpya wa upashanaji habari kupitia Aridhio. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho kimewagusa watu na watu wamekipokea vizuri. Kwa hiyo kwa sababu watu wamekipokea vizuri, maana yake wanafuatilia, wanaangalia. Ndio maana sasa hivi wameanza kugundua kumbe kuna watangazaji hawa wa TBC. Lakini tulikuwepo. Kwa hiyo ni toe tu pongezi kwa timu nzima kwa kuja na Aridhio ambayo sasa imefanya TBC ikaonekana.
Kwa hiyo Aridhio ndio imekuwa imeleta haya matokeo hata kwako pia kuanza kufahamika zaidi.
Ni kweli kabisa. Tulivyoanza na huu mfumo mpya wa upashanaji habari, ndio hata mimi nimeona sasa watu wanaanza kuninotice kwamba nipo. Na hata kuna watangazaji wengine pia wapo, tunaona watu wanashangaa, tunasema mbona watangazaji walikuwepo? Lakini tukasema kweli unapokuja na mabadiliko na watu wakayaona na wakayakubali, kwa hiyo basi watu wanatazama na inatupa changamoto kwamba tuendelee kubuni vitu vipya. Kwa sababu kama tumekuja na Aridhio, watu sasa wanaangalia TBC, kwa hiyo inatupa sasa, inatu challenge zaidi tufanye kazi kwa bidii na tuweze kubuni vitu vingine ambavyo ni vipya na ni vizuri zaidi, tuende na wakati.
Ukiacha mbali hiyo ya kwa ajili ya kubuni vitu vingine ili watu waendelee kubaki TBC, kwako wewe binafsi umeipokeaje hii? Mbona imekuwa kwa sasa hivi labda ndo nazungumziwa sana?
Mimi kwa kweli nimeipokea vizuri kwa sababu mtu yote akifanya kazi anapenda kazi yake itizamwe, na sisi waandishi wa habari ni tunatoa habari. Kwa hiyo unataka uwe na watazamaji ambao wanatazama. Ukiwa unatangaza lakini hausikii mtu yoyote anakuzungumzia ama yani unakuwa hujisikii vizuri, lakini kama umetangaza ukasikia watu wanakuzungumzia, unajua aha, kumbe sasa ujumbe unafika, kumbe tunasikika. Kwa hiyo najisikia vizuri.
Kuna vitu gani vingine ambavyo vinaambatana na mabadiliko ya sasa kwa watu walivyokupokea wewe binafsi ukilinganisha na kipindi cha nyuma kabla hajatokea mapinduzi makubwa TBC?
Kikubwa Khalid ni kwamba nafahamika, unaona. Kwa hiyo na mimi inanipa nguvu ya kuendelea kufanya vitu vingine zaidi. Kwa hiyo inanipa, kuna mawazo mengine bado sijafanyia kazi, lakini nilikuwa natamani kuyafanyia kazi. Hasa nikiona kwamba kazi yangu inakubalika, kwa naona inakuwa ni mwanya mzuri wa mimi kuweza kufanyia kazi pia mawazo ambayo nilikuwa nayo hapo nyuma. Kwa hiyo ni fursa vile vile.
Picha zinasambaa sana, tweets nyingi, watu Eliza, ipi kali nini, watu kama hivyo. Bila shaka kuna usumbufu kwa mawazo mengine ya wanaume wengine kwa kiasi kingine.
Mimi siwezi kuita ni usumbufu. Unajua wanaume ni wanaume. Naweza sema ndio wameumbwa hivyo. Hata bila huo maarufu unaweza ukapita watu wakaongea hiki na kile. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Sasa kama ukijulikana kwa watu wengi, kwa hiyo lazima vitu kama hivyo utakutana navyo. Kwa hiyo naona tu ni kitu cha kawaida. Yeah.
Unapambana nazo vipi? Request nyingi labda pengine za sasa hivi watu wengine wakijitokeza pengine kutaka kuwa nawe kiuhusiano.
Kama nilivyosema ni kitu cha kawaida kwa mwanamke vitu kama hivyo vikatokea. Mimi nimeolewa, unaona, kwa hiyo ni mke wa mtu. Kwa hiyo sina nafasi nyingine ya kusema kwamba naweza nikaanzisha uhusiano mwingine. Kwa hiyo kama mtu amekuja na nia kama hiyo, namuelezea mimi ni bahati nzuri nimeolewa.
Kwa hiyo inatokea kwa siku hiyo, maelezo haya yanatoka kwa wanaume wangapi labda? Alafu kwa jibu hilo mwingine baharia sasa jibu jepesi sana.
Uzuri mimi ndo mwenye maamuzi.
Kwa hiyo mimi ndo mwenye maamuzi. Kwa hiyo msimamo unatoka kwangu. Kwa hiyo mimi nikishasema mimi hali yangu ni hii, mimi nimeolewa. Kwa hiyo yani siwezi, sina hata cha kusema kwamba labda nitafikiria. Yani jibu tayari liko pale. Kwa hiyo mtu akitaka kuendelea ataendelea, maana sitaendelea tena kumpa attention. Nikishamjibu kwamba mimi iko hivi na hivi, kwa haitawezekana. Kwa hata kama ataendelea mimi sitampa tena attention.
Pengine watu wanaweza kusema labda kwenye mitandao ya kijamii sana sana, Instagram mara tunaona uko active sana, na pia kulikuwa na issue ya Twitter nini, zile zilikuwa ni tweets zako?
Kilichotokea siku ile ambayo nilianza ku trend sana kwenye Twitter, kuna mtu alitake advantage, kwa hiyo akafungua akaunti ambayo kwa jina langu. Mimi pia niko Twitter vile vile. Kwa hiyo akafungua, mi handle yangu ya Twitter ni Mkabesa. Kwa sasa yeye akafungua Elizabeth Mramba. Kwa hiyo wakati zile sifa zinakuja akawa anazipokea kama yeye ndo mimi, akawa anajibu. Kwa hiyo kuna mtu akawa ananiambia Eliza leo una trend Twitter, nikamwambia mimi pia niko Twitter lakini mimi siko active Twitter kabisa. Akasema uko active kivipi, mbona unajibu? Ndo nikashangaa, nikamwambia sio mimi. Akasema basi fuatilia kama sio wewe na uwaambie watu. Kwa hiyo nikafuatilia kweli, nikaelewa, nikaandika ujumbe kwamba sio mimi.
Sawa, nilikuwa nazungumzia hizo njia za mitandao ya kijamii. Unashangazwa labda na message from nowhere kutoka kwenye namba yako ya simu na hujui mtu amepataje simu hiyo?
Yaani tena muda mfupi nilikuwa nazungumzia hicho kitu. Kwa kweli inashangaza sana. Unajua namba ya simu ni vitu ambavyo ni binafsi, ni kitu binafsi. Sio kitu ambacho ndio maana hata uwezo kuwa umeweka kila mahali namba yangu ya simu ni namba yangu ya simu ni hii. Kwa hiyo unashangaa unapokea ujumbe au mtu anakupigia simu anitambulisha mimi fulani fulani. Sasa unashangaa nani kampa namba ya simu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakera. Nafikiri ni watu wanaombwa namba za simu lakini nao wanakuwa sio waaminifu, wanakuwa wanatoa namba ya simu. Na njia nzuri tu ningependa kusema mtu akiomba namba ya mtu lazima umuulize, jamani nimpe huyu mtu hii namba. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri kwa kweli. Maana watu pia wana nia mbalimbali. Sidhani kama ni jambo zuri, na mimi limenikuta sana katika kipindi hiki na sijafurahishwa nalo.
Kwa nia ile ya moja kwa moja ya wale mabaharia nini, ulishawahi kupokea fedha kwenye namba yako ya simu na hujui kutoka kwa namba ya nani?
Hapana, sijawahi kupokea. Hela zote ninazopokea ni kwamba najua imetoka kwa nani na kwa makubaliano maalum. Lakini nimekaa tu nikashangaa hela imeingia. Hapana. Na sidhani kama huwa wanatuma hivyo.
Sasa ingine si hamna maneno bali vitendo.
Mpaka kuwa na makubaliano maalum.
Haya, tubaki hapa kwenye umesema umeolewa. Tufahamishe zaidi. Wengine wanasema Eliza na mtoto mmoja, wengine wawili, mwingine ameolewa, mwingine anasema tu ameolewa ama hajaolewa.
Mimi nimeolewa. Tena nimeolewa kipindi kirefu sana. Nimeolewa nikiwa chuo mwaka wa pili. Kwa hiyo niko kwenye ndoa na karibia miaka 10 sasa hivi. Nina watoto watatu. Ya, mtoto wa kwanza wa kiume, wengine wawili wa kike.
Kwa muonekano wako ule, watoto watatu kwa maisha ya kawaida kabisa, wanawake wengi wanakuwa wameshaanza kupoteza muonekano wao ule ambao wanaonekana wa kisichana zaidi. Nini siri ya mafanikio ya kuendelea kuonekana ukiwa kama kijana hivi na hata mwingine kutokuamini kwamba una watoto hao?
Siri kubwa ni kujipenda we mwenyewe, kwa sababu unajua sisi wanawake huwa tunapitia mabadiliko makubwa tunapobeba ujauzito na tunapojifungua. Yaani ni lazima mtu mwili utatanuka. Kwa hiyo kama una mwili ule ambao unaridhika kiurahisi utajikuta umekuwa mnene sana. Kwa hiyo mimi ambacho huwa nafanya mazoezi. Napenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo nikimaliza mambo ya uzazi nitaenda nitafanya mazoezi. Kwa hiyo imekuwa inanisaidia kuniweka fit lakini ku maintain mwili wangu ukakaa vizuri, kwa sababu pia mimi nina mwili mkubwa. Nikiamua kujiachia basi naweza nikawa mkubwa sana.
Kwenye hapo mazoezi, wakati nawasiliana nawe ukasema nipo ofisini lakini naelekea kwenye gym muda si mrefu sana. Ratiba yako ya mazoezi kwa siku ikoje?
Mara nyingi kwa wiki napenda angalau nifanye mazoezi mara 4 ama 5, lakini kwa sababu na ratiba ya kazi mara nyingi huwa nafanikiwa kufanya mara 4 kwa siku. Naweza nikafanya asubuhi saa 12 mpaka saa 1 ama jioni kama hii saa 12 mpaka saa 1. Kwa hiyo kama kazini naingia mchana nitafanya asubuhi, na kama naingia asubuhi natoka jioni, maana nitafanya jioni.
Chuo umesoma wapi kwa yule ambaye hafahamu?
Mimi nimesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Shule kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma, na nimesoma Mawasiliano kwa umma, degree yangu ya kwanza, lakini vile vile nina shahada ya pili, nimesoma hiyo mawasiliano kwa umma.
Masters.
Ya masters ndio.
Okay, hongera sana.
Asante sana.
Na tunaona una mission nyingine, unaposti sana nguo nini, karibuni sana Sinza nini, na ofisi yako hii nyingine. Wewe ni designer ama ni nani?
Mimi nina ofisi kama unavyoona, ni ofisi ambayo tunajihusisha na kushona nguo. Kwa nashona nguo, naweza nikasema pia ni designer, japokuwa ni designer mchanga. Mtu akija naweza akaniambia labda ana harusi ama tukio lolote, kwa hiyo nakaa tunakuwa tunamdesignia kutokana na tukio lake.
Na vile vyombo ambavyo unanyuka kwenye ardhi pale vinatoka hapa hapa.
Na nguo zangu zote ambazo ninavaa kwenye habari huwa najishonea mwenyewe, nashona hapa kwenye hii ofisi. Kwa hiyo watu wengi huwa wanasifia, wanapenda zile nguo. Kwa hiyo wafahamu kabisa tunazishona sisi wenyewe.
Support kwenye familia kwa sasa ikoje? Mapokeo? Maana ni binti mrembo mzuri, pengine hata mume anaweza kusema sasa hivi umeanza kujulikana, labda imekuwa unajishaua ama unakutana na messages za simu nini. Ana support sana labda bila shaka, na hakuna shida yoyote kutokana na jinsi watu walivyokupokea sasa hivi.
Support kwenye familia ni kubwa, hasa kwa mume wangu, ananisapoti vizuri, na uzuri yeye ni mwelewa, anaona vinavyoendelea kwa sababu hata yeye ni mtu ambaye anatumia mitandao ya kijamii, yuko Twitter, hata kuna wakati ananiforwardia hivyo vitu ambavyo vina trend kwenye mitandao. Lakini ni mtu ambaye ni mwelewa kwa sababu hata yeye pia anapigiwa simu, anatumiwa message kama ilivyotokea hivi karibuni kwenye Twitter. Kwa hata yeye amekuwa akipigiwa simu, akitumiwa hizo watu wame screenshot wanamtumia, lakini ni mtu ambaye ni mwelewa, anathamini kazi ambayo ninafanya na ananiambia sasa, kwa sababu sasa hivi umeanza kuonekana, inabidi sasa ufanye bidii, yani ufanye kazi zako ziwe nzuri zaidi. Hii nimepitia Mlimani TV pekee, ndio kituo cha habari ambacho nimefanyia Mlimani TV pamoja na Mlimani Radio. Japokuwa baadaye nilikuja nikaandaa kipindi cha TV kinaitwa Mkabesa Talk Show ambacho chenyewe nilikirusha TV1, lakini nilikuwa na rekodi mwenyewe napeleka TV1. Yeah, kwa hiyo ni Mlimani TV, alafu baadaye nikaja TBC, ila nilifanya kazi na Twaweza, hiyo yenyewe sio chombo cha habari.
Kwa sasa hivi vitu vingine vya habari vina kutafuta labda kutaka kufanya navyo vitu vingine.
Yeah, kuna kituo kimoja cha habari kilinitafuta hivi karibuni, kwa hiyo nimeshapata hizo za kutafutwa na vyombo vingine vya habari, na inanipa moyo kwamba kumbe kazi ninazofanya zinaonekana na watu wengine wanatamani pia kufanya kazi na mimi.
Tunaona pia kuna kitabu kilisambaa sana cha Mtumwa kwenye Nchi Huru. Na tukapata taarifa pia ni mwandishi. Vitabu vingapi mpaka sasa hivi umetunga na muda sasa unakuwaje hivyo hapa dukani TBC, mazoezi, watoto kunyonyesha? Kuna mtoto labda sasa unanyonyesha wote umekuwa kubwa.
Wakubwa.
Muda kama hivyo unakuwaje?
Kitabu cha Mtumwa kwenye Nchi Huru ni riwaya ambayo nimeiandika mimi. So far ndo kitabu cha kwanza ambacho nimekitoa. Lakini nina maandiko mengi ambayo nimeandika, nilikuwa naandikaga zamani kwenye madaftari naweka. Lakini hii Mtumwa kwenye Nchi Huru ndo riwaya yangu, ama niseme ndo kitabu changu cha kwanza ambacho nimekiandika. Na sasa hivi kingine nakaribia kukimaliza. Kwa hiyo mwaka huu hautaisha, nitakuwa nimetoa kitabu kingine cha pili. Swala la kwamba napata wapi muda, najua wote tumepewa saa 24. Na saa 24 ni nyingi, inategemea wewe unazitumiaje. Yani huwa zinatosha. Ukishaamua kwamba nitafanya hivi na hivi na hivi, zinatosha kabisa.
Shukrani sana. Labda nikuulize swali moja tu la kizushi. Ulikuwa na ndoto kwamba nikipata mtoto nitamuita jina fulani? Watoto wako majina yote yametoka kwako ama yalikuwa ni mchakato tumuite mtoto wetu, bali si wewe umuite mtoto wako?
Sikuwahi kuwa na ndoto ya kusema nitamuita mtoto jina fulani. Yeah. Na katika watoto watatu, mtoto mmoja ndio ambaye jina nimelitoa mimi. Huyu wa mwisho ambaye anaitwa Megan. Ndio jina nimempa. Kuna wakati niliangalia tamthilia fulani nikawa nimependa huyo actress, kwa hiyo
Megan atajisifu sana kuona mama amefanywa interview na ametajwa yeye, sasa wale wengine hawajatajwa wale. Malizana nao madogo.
Huyo mtoto wangu wa kwanza anaitwa Martin, huyo ndo wa kiume pekee, afu wa pili anaitwa Kayla.
Kwa hiyo Megan naye ni wa kike.
Megan ni wa kike ambaye ndo wa mwisho, yeye ndo mdogo ana miaka 2.5.
Sasa tutajie ile Instagram yako yenyewe na Twitter yako yenyewe.
Instagram ni Mkabesa, Mkabesa mwisho na H, na kwenye Twitter ni hivyo hivyo Mkabesa mwisho na H.
Shukrani sana, kila laheri Elizabeth Mramba. Mwamba nikiita itapendeza?
Itapendeza.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.